Haraka bwana, mbona zubazuba? Fanya haraka. Fanya haraka. Changamka. Mimi na shughuli zangu bwana, changamka. Changamka.
Vipi kuhusu swala langu la kodi, hivi utanisaidia kweli?
Yaani juu ya swala hilo usijali, mimi nitaongea na mzee, nitamueleza na imani mimi ni mtoto wake wa kiume, sio, unanielewa? Kwa nikutoe wasiwasi na mashaka, atakubali tu.
Kweli mi kesho nitaamka asubuhi sana, nitaenda kule kibaruani kwangu ambako nafanya kazi ya kuosha vyombo mama ntilie. Nitapata kijisenti kidogo, nikija nitaiongeza na hii 15,000 alafu nitakupa umpe baba angalie namna gani ya kusolve kuhusu hii issue ya kodi.
Nikwambie kitu, wewe kuhusu hela baki nayo. Wewe ukirudi kutoka kazini utakuta kila kitu nishaika.
Nilikwambia kama utashindwa kunipa kodi yangu, uniachie chumba changu nifugie kuku. Sisi ni wazee wa mjini, tunatamba na nyumba zetu. Vipi wewe? Wewe vipi, mbona sikuelewi? Wajua nitakutandagula milango ya Kinyamwezi wewe. Fanya haraka. Kimbilio la waja pembejeo. Haina haiba mbele ya machozi yako. Fanya haraka wewe.
We Chiku. We Chiku. Wewe. Vipi mbona umelala hapa juani sasa hivi? Eh?
Tumbo linaniuma dada.
Tumbo linakuuma ndio ulale sasa hivi hapa juani kweli? Eh? Imeanza saa ngapi?
Tangia asubuhi.
Umekunywa dawa gani?
Sina dawa yote.
Kwa hiyo
Kwa hiyo vipi mimba utajua mwenyewe. Uitoe usiitoe utajua mwenyewe. Mimi hainihusu.
sawa, mimi nitafanyaje?
Inabidi ukaitoe.
Mtihani wewe. Chiku. Unaweza ukaniambia Johnson nimekutana naye wapi?
Nimekutana kwenye chipsi.
Mabanda ya chips. Ikawaje?
Ndio hivyo.
Sina jinsi. Mdogo wangu. Nimekaa nimefikiria. Nimeona tutoe hiyo mimba. Tutoe hiyo mimba.
Tutoe mimba dada? Mungu tuombe siwezi.
Tuitoe hiyo mimba.
Najua sister alichokifanya mzee mimi sijapenda kabisa.
Kafanya nini tena?
Hivi ni wa kumhamisha Njila kweli?
Aka kabinti cha nyuma kanachojisikia.
Ndio huyo huyo. Yaani mimi sijamtegemea mzee kwa kitendo alichokifanya. Msichana wa watu ni mpole, mpole, mtaratibu, kodi analipa kwa wakati, usafi ndo kabisa mtoto wa watu.
Sasa wewe unavyosema hivyo, yule mzee ni babangu. Kanizaa, namjua vizuri jinsi anavyopenda hela ule mzee. Unasema Njila analipa kodi kwa wakati, sijui nini kwa wakati.
Ndio.
Haimekuwaje mpaka kamhamisha?
Dada, yule amepungukiwa kidogo. Ni sawa sana wewe kwenye kazi zako unakuwa kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Ndivyo ilivyotokea kwake yeye. Kwa hiyo baba naye angempata nafasi ya kujisikilizia hata siku mbili tatu, mambo yake yakae sawa, maisha mengine yaendelee. Lakini jana ndo kamtoa mtoto wa watu. Tena niamuru mimi nimtolee vitu vyake nje.
Kwani we mbona limekuuma sana? Umeumia sana yule binti kuhamishwa.
Unajua wewe dada yangu, nilikuwa nakuficha tu. Lakini mimi ni Njila, ni mwanamke ambaye nampenda.
Tutoe hiyo mimba.
Toe mimba dada? Mimi kutoa mimba siwezi.
Tuitoe hiyo mimba.
Siwezi dada, naogopa.
Uwezi nini? Uogope, usiogope. Mimi ndio nishakwambia.
Naogopa mimi kutoa mimba dada, nitakufa.
Uliona la eh? Ndio nishakwambia hiyo mimba tunatoa.
Dada, mimi naogopa.
Hebu achana na mimi.
Nafumbua macho, naona giza mbele yangu, natakasa moyo, maji ya moto ndugu zangu,
Njila unampenda. Mtoto umeingia kwenye mapenzi. Mazito haya.
Wewe hujui dada yangu. Njila ni msichana ambaye nampenda na yuko ndani ya moyo wangu na nina hisia naye.
Yaani umekaa hapo yaani unalalamika kuhusu Njila. Mtoto umeingia kwenye mapenzi sio umri wako. Unakaa kabisa unalilia eti Njila anampenda.
Kwa kuwa wewe sasa hivi unajishughulisha na mambo yako ndio maana unasema hivyo. Lakini awali ulikuwa unarudi saa 6 saa 7 hapa ndani. Mimi ndio ninakufungulia mlango, lakini leo mimi unaniziaki katika jambo langu, si ndio?
Sikiliza, huko ulikofika tunavunjiana heshima ndugu yangu. Tunavunjiana heshima kabisa.
Nilijua unanisupport, kumbe hamna lolote ninalolifanya hapa.
Hivi ya kwangu mimi ananishinda nikana hangaika na mwenzangu, wewe vipi?
Sijui Njila yangu yuko wapi maskini ya Mungu. Sijui huyu mtoto watu anapitia nini huko.
Nafumbua macho, naona giza mbele yangu, natakasa moyo, maumivu ya moyo wangu umenigenge genge, watakuaminisha maneno yao, lakini hawatakupa maana. Umeni genge genge, ila tu.
Niambie.
Poa, mzima.
Mzima wa afya si wewe?
Safi, za wapi tena?
Nimetoka hapo kwa Bonge kupeleka la mchezo. Nikasema sio mbaya niingie nikusalimie ndugu yangu, maana na kama siku mbili hivi sijakuona.
Ni kweli. Ni kweli. Umependeza.
Sasa wewe nimependeza nini hapa kwa mfano kilichokushtua wewe hapa ama kwa niambia nimependeza?
Umependeza jamani.
Asante bwana, mimi nimepita hapa nikusalimia lakini sikai. Naondoka zangu mimi na wewe tutaonana baadaye huko da.
Bwana, mbona una haraka hivyo eh? Au hutaki mambo mazuri wewe?
Mie tena.
Na kitu hicho. Jana hiyo. Jana kwenye shughuli. Timu nzima ilikuwepo.
Yaani kasoro mimi kama ninavyoona ni jana ningekuwepo ni chura wa kwenda.
Hey.
Maana kama ninawaona.
Walijaa.
Nani alikuwepo? Dasi wangu.
Jamani, ninavyokuambia timu ya kina Mama Kibonge yote ilikuwepo pale.
Yaani wamekumaliza wewe, ndio unajua kila kitu hapa mtaani. Wewe unajua kuvaa, wewe yani unatembea na wanaume za watu, nguo zenyewe una, yani kila kitu. Sijui nikwambiaje.
Nini? Hebu ngoja. Hizi taarifa Siwa sijaanza kuzisikia leo wala sijaanza kuzisikia jana wala juzi. Yaani hii ni kama mara ya tatu.
Mzee wangu, mimi kuna watu wananijua kabisa kwamba mimi baba mwenye nyumba. Hivi leo hii ile nyumba ikija ikuuzwa, mimi nitaishi wapi? Huyu ni mtoto wa kike tu, hanaga urithi. Kazi yake ni kuolewa na kwenda kwa mumewe.
Ndio utafute vya kwako.
Vya kwangu. Wewe je, unaotaka nyumba ile uuzwe unaenda kuishi wapi wewe?
Mimi ndio nishasema baba, hii nyumba lazima iuzwe. Akatafute vyake. Mbona unapenda mseleleko wewe? Wewe unajua mwenzako amehangaika vipi mpaka kuipata nyumba?
Wewe unataka mimi niwe kama ya haya eh? Yaani naishi wapi? Na wewe je, unaotaka ile nyumba iuzwe? Eh?
Ndio bora iuzwe tu tugawane, maana wewe hata sikuelewi.
Hamna kuuzwa nyumba.
Bora iuzwe. Wewe unaweka wapangaji, unawapangisha, afu mimi kodi unishirikishi, yani hunipi. Hivi wewe katika akili yako unafikiri labda mimi mpumbavu au sina akili? Kila mtu agawane aishi.
Sasa wewe si unadanga? Wewe si unadanga? Nenda kadange huko. Acha mimi nifaidi kodi za watu. Nenda kahudumie wengine. Nyumba haiuzwi.
Nyumba inauzwa.
Haiuzwi.
Inauzwa.
Haiuzwi.
Yaani kwako hapa kama anafanya mapitio. Ila bado sijajua anayezungumzia anayenikalia kitako mimi asiyenijua. Mimi asiyejua kama mimi ndo mtoto wa mjini kukaa kikao kuniongelea mimi. Ndo sijamjua. Ila siku nikimkamata.
Mbili sasa. Huyo anayeongea Kipemba yule.
Ami sio anamuita Ami kijanga sio kijanga.
Huyo huyo shoga yangu. Jamani amekwambia wewe ulipi kodi wewe? Kindaki ndaki. Na kila mtu tayari habari zimeshasambaa. Kila mtu anajua hizi habari. Kasoro wewe tu labda shoga yangu ndio hizi nakupapa.
Hivi umtaa unanitafuta nini mimi? Hawanijui. Wamenisahau, wamepoteza kumbukumbu au wanajitoa fahamu.
Basi takuwa amepoteza kumbukumbu. Kitimu nzima kina mama Kibonge.
Sikiliza nikwambie Siwa. Nisikilize nikwambie. Wewe unanijua vizuri toka nitoke. Unanijua mguu nje mguu ndani. Huna usichokijua kwangu mimi.
Nakujua, yani nakujua vizuri tu.
Yaani nikifanya uchunguzi Siwa nikaja kugundua kwamba haya maneno sio mtu mwingine anayazungumza au ananichafua mimi isipokuwa ni wewe. Siwa mimi na udugu na yani udugu na uvua hadharani kwa upe asubuhi jua linachomoza. Upo eh?
Mimi tena.
Siwa unanijua vizuri, unanijua mimi mtoto wa mjini, unanijua fujo zangu na unajua kichaa changu.
Yeye au?
Halo. Nakuja, nisubiri. Nisubiri nakuja sasa hivi. Sikia nikwambie Siwa. Hii simu hii ndio inanifanyisha mimi nikawai. Ila naenda nitarudi. Yaani narudi nije kukuta majibu yenye kueleweka. Vinginevyo unanijua. Hawajanisahau.
Kwa hiyo tunarudi tena hapa.
Haiuzwi.
Inauzwa.
Haiuzwi.
Nishakwambia inauzwa. Sio unavyonipigiza makelele nafikiri nitakuogopa au?
Hebu kaa hapa. Bahati yako naheshimu mji.
Hamna bahati wala neema hapa. Toka hapa.
Mnajua nyinyi mnanichanganya mimi. Wewe unasemaje? Haiuzwi. Wewe.
Nyumba lazima iuzwe. Haiuzwi vipi?
Shemeji. Karibu. Sasa hizi. Karibu shemeji.
Mkeo nimemkuta.
Hapana, mke wangu ametoka tangia asubuhi, kaenda feri kufuata samaki. Maana tangia juzi hajafanya kazi kabisa.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Una usalama lakini shemeji. Mwanzo unanitia wasiwasi shemeji. Ah, nataka kuchukulia maji. Haya hapa shemeji yangu. Karibu.